Yesu asifiwe. Usikubali kushindwa na jaribu, unapaswa ulishinde jaribu, unapaswa ulishinde jaribu. Ni fursa ya kumtangaza Mungu uliyembeba, kama kina Danieli, kina Shadraki, kina Meshaki na Abednego wasingekubali kumtii Mungu, wasingekubali kupita katika moto, mwingine kutupwa katika tanuru, kupitwa katika tundu la simba, wasingeweza kumtambulisha Mungu wao, lakini kupitia ushindi wao Mungu wao akatambulika. Kuna majaribu mengine Mungu anaruhusu ili kwamba umtangaze kwa jirani zako. Kuna majaribu mengine Mungu anakupitisha ili kwamba watu wamjue Yesu wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugonjwa mwingine Mungu ameuruhusu ukupate wewe ili utoke na ushindi katikati ya ugonjwa, na wewe uwe wakili wa Yesu Kristo kwa wengine ambao wanasumbuliwa na ugonjwa uliokusumbua miaka nenda rudi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jaribu ni utambulisho wa Mkristo, jaribu ni utambulisho wa Kristo. Ukiulishinda umemwakilisha vyema Kristo, na watu watakuja kuulizia kutoka mbali kwamba umefanya fanyaje, imekuwa kuwaje, imekuwa kuwaje, umetoka humo? Mbona sisi tuliingia tukashindwa kutoka? Mbona watoto wetu waliingia humo lakini wakafa, hawakuendelea kuishi? Mbona mwanangu alipopata ule ugonjwa aliishia kuzimu, wewe imekuwaje? Ukilishinda jaribu, ndipo utaanza kumwambia yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli asiyeshindwa na hali yoyote, Mungu ambaye ukimwitia yeye katika magumu anatengeneza njia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko Mungu Bwana. Tatizo liko kwako, haliko kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, uaminifu wake wadumu vizazi na hata vizazi. Uaminifu wake wadumu milele yote. Iwe mvua nyingi kwa muda gani, haiwezi kusababisha uaminifu wake ubadilike. Iwe jua, uwe moto, iwe baridi, haiwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu wetu. Unachopaswa ni kumwamini kwamba aliyeruhusu uingie katika hilo ameshatengeneza mlango kukutoa kwenye hiyo hali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wetu aruhusu jaribu usiloweza kulikabili. Ukiona changamoto imekuja kwako, ujue ndani yako, katika wewe ndio una macho ya kuona mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Vinginevyo asingeliruhusu ije kwako ikiwa hauna macho ya kuona mlango wa kutoka katikati ya jaribu hilo. Kila linaloruhusiwa kwako, ujue wewe ndio una macho ya kuona mlango wa kutoka katika hiyo hali ya hatari. Kwa ndio maana nimekupata wewe. Si unaona huo ugonjwa, ndio maana umekupata wewe, kwa sababu wewe ndio una macho ya namna ya kutoka kwenye huo ugonjwa. Unaona hiyo ndoa yako inapotetereka, kwa sababu wewe ndio una macho ya kutoka kwenye mateso na changamoto za hiyo ndoa. Unaona wachawi wanapofanya vikao kwenye mji wako, kwako, katika wewe ndiko uko moto wa kumtambulisha Mungu wa Israeli ambaye amesema hapata kuwa na uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Hivyo wanataka wamuone akidhihirika kwenye maneno yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anataka akupe mwanzo mwingine. Mungu anataka akubadilishe hiyo hali. Hili neno ni kwa ajili yako. Usikubali kubakia hapo. Mungu akupe macho uone mlango wa kutoka mahali hapo. Mungu akupe macho, Mungu akupe macho uone mlango wa kutoka ambao ameshautengeneza. Uko mlango ambao Mungu ameshautengeneza wa kukutoa kwenye Hiyo hali wa kukushindia katika hilo jaribu, uko mlango sasa, ili kwamba uweze kuona. Ndio maana tumeambiwa tukeshe tukiomba, tukeshe tukiomba, tukiwa watu wa kukesha na kuomba, macho yetu ya rohoni yanafunguliwa, tunajua ni wapi mlango wa kutokea kwenye hiyo changamoto ulipo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kutoka kwenye hiyo hali, haijalishi imekusumbua kwa muda gani, ni wewe tu uliyesababisha uendelee kukaa hapo. Kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifanya ili kwamba zikutoe mahali hapo. Sasa wewe haukuzifanya zinazokuhusu, umemsubiria tu Mungu afanye kila kitu. Mungu wetu ni Mungu wa ushirika, iko sehemu unapaswa wewe ufanye, alafu na yeye amalizie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Usitazamie kila kitu Mungu akufanyie. Kama ni hivyo asingekupa nguvu, kama ni hivyo asingeachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, kama ni hivyo asingeachilia vipawa na huduma ndani yako. Hivi vipo ili kwamba vitumike kama njia na nyenzo.